Hello, leo tunaenda kuangalia sports updates hasa hasa katika tetesi za usajili zinazoendelea katika vilabu vyetu hivi vikubwa vya hapa Dar es Salaam. Nazungumzia Dar es Salaam Young Africans inahusishwa na kumsajili striker kutoka Canon Sportif de Yaounde ya huko Cameroon. Striker huyu mwenye umri wa miaka 28 ambayo msimu uliopita alimaliza akiwa na magoli 11 katika timu yake na akiwa ndo top scorer katika hiyo timu. Yanga inahusishwa kumsajili mchezaji huyu na kama mrithi wa Fiston Kalala Mayele ambaye inadaiwa kuwa katika vyanzo mbalimbali vinasema anakwenda katika klabu ya Pyramids. Pyramids ipo Misri hii klabu, na huyu hapa anahisiwa kuwa ndiye mrithi wa Fiston Kalala Mayele. Mbali na kuwa na wachezaji wengi katika eneo hilo kama Kennedy Musonda pamoja na bwana mdogo Crispin Ngushi pamoja na Mzize, Yanga wanataka kuongeza mchezaji huyo ambaye kwa historia yake miaka mitatu nyuma alikuwa ni golikipa na baada ya kubadilisha position baadaye akahamia kama central striker. Striker huyo alijiunga na Coton Sportif de Yaounde mwaka 2022 na hii ndo season yake ya kwanza amecheza na akawa ni top scorer. Yanga wanahitaji kuimarisha kikosi chao na wanahusishwa na mchezaji huyu kumsajili kwa mbadala wa Fiston Kalala Mayele. Vile vile wako wachezaji wengine kama Lilepo ambaye anakipiga katika klabu ya Al Hilal ya Sudan. Yanga inakadiriwa kuwa watafanya usajili huu mapema iwezekanavyo kwa sababu wanajiandaa na michuano mbalimbali ya ligi Azam pamoja na michuano ya klabu bingwa Afrika, hivyo wanahitaji kujizatiti vilivyo na kuiweka klabu yao katika eneo zuri. Kwa taarifa zaidi za sports updates takuwa na kupatia hapo. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare. Vile vile bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu. Asante, mpaka wakati mwingine kwa taarifa zaidi za kimichezo na burudani.